Habari. Kutokana na experience nilionayo, ukiniuliza kati ya wanawake na wanaume ni watu gani wanafanikiwa na wanafanya vizuri kwenye biashara nowadays, mimi nitakwambia ni wanawake. Sawa? Kwa sababu wanawake wana kitu kimoja, wana ile kitu kinaitwa kufundishika. Ni wepesi kufundishika, ila mwanaume si rahisi kufundishika. Ili umfundishe aelewe, kuna kitu ambacho anakuwa lazima aweke uhalakini. Pili, wanawake ni rahisi kuaminika, sawa, kwa sababu kutokana na ile kalma walionayo. Tatu, wanawake ni rahisi kuelewa jambo na kulifikisha kama lilivyo pasipokuwa na kona kona. Na kama unataka kujua, watu wengi labda wana maduka Kariakoo, wana maduka Posta, wana maduka sehemu yoyote, ila watu gani wanaofanyia matangazo? Nafikiri na wewe unajua kuwa ni wanawake. Hivyo basi, nina biashara ambayo inaweza ikakusaidia wewe mwanamke na wewe mwanaume uliye kwenye hali yako ya kawaida kuweza kuifanya na ikakupa matokeo mazuri. Nikuchekeshe, ila hapa hata kwenye watu niliowaelimisha kwenye hii biashara waliofanikiwa zaidi wengi ni wanawake. Hivyo basi nitafute nami nitakusaidia, utaweza kufanya biashara, ila jitahidi uwe na mtaji kuanzia 150,000 na kuendelea, ila uwe tayari kufundishika. Unachohitaji ni nini? Ni maarifa kichwani, mtaji wako na simu yako ya mkononi ambayo ni smartphone. Karibu tuzungumze juu ya biashara.